Wasahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Alhamisi, na kama ujuavyo huwa lazima tuzingatie na kuangalia zile taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari katika taifa hili la Kenya. Lakini mwanzo, kabla nianze, nasema Happy World Physiotherapy Day mahali popote ulipo. Leo ni siku ya viungo vya mwili. Wanasema Waswahili ya kwamba lazima viungo viwe viko sahihi na vile vile pia viwe vinafanya kazi vizuri, ndipo pia wanadamu waweze kufanya kazi zao wakiwa sawa sawa. Kwa hivyo leo Kenya kama taifa inashirikiana na mataifa mengine kote ulimwenguni kuadhimisha siku hii ya Physiotherapy Day katika taifa hili la Kenya kwa njia mbalimbali. Na vile vile basi kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani nawatakieni nyote mahali popote mlipo Happy World Physiotherapy Day. Moja kwa moja tuangalie ni mambo gani yaliyojiri ama yaliyogonga vichwa vya habari Alhamisi ya leo. Ni kwamba Uhuru bado kuamini Ruto alishinda urais. Uhuru Muigai Kenyatta hadi kufikia leo, licha ya mahakama ya upeo kutupilia mbali kesi ya kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga ya kupinga uchaguzi wa Agosti 9, bado Rais Uhuru Kenyatta anayeondoka mamlakani hajaamini kama naibu wake Daktari William Samoei Arap Ruto ndiye aliyeshinda urais wa taifa hili na ndiye ambaye anafaa kumpatia mamlaka wakati anapokamilisha hatamu yake uongozini. Na ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta bado hajakubali kwamba naibu wake William Samoei Ruto atakuwa mrithi wake hata baada ya ushindi wake kuthibitishwa na mahakama ya upeo. Akihutubia mkutano wa wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya uliofanyika jana katika kaunti ya Kajiado, Rais Kenyatta alisema anaamini mgombea urais wa muungano huo Raila Odinga alishinda uchaguzi wa Agosti 9. Kwa hivyo kulingana na Rais Uhuru Kenyatta ni kwamba mahakama ya upeo haikuwa sahihi. Yani kulingana na yeye ni kwamba Raila Amolo Odinga ndiye aliyeshinda badala ya naibu wake William Samoei Arap Ruto. Kama alivyonukuliwa hapa, alisema hivi: nitakabidhi mamlaka nikitabasamu kwa sababu ni jukumu langu kikatiba kufanya hivyo, lakini kiongozi wangu ni Baba Raila Odinga. Siasa sio kitu cha kuweka kwa mifuko yako, akasema kiongozi wa taifa Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo kulingana na yeye atamkabidhi naibu wake mamlaka kwa kuwa ni katiba ya taifa hili ndivyo inavyomwambia, na atakuwa na tabasamu, lakini yeye anaamini kwamba aliyeshinda urais ni Raila Amolo Odinga. Ingawa Rais Kenyatta mnamo Jumatatu alisema aliheshimu uamuzi wa mahakama wa upeo kuahidi kuhakikisha kuwa atampokeza mamlaka Daktari Ruto hapo Jumanne wiki ijayo, bado hajampongeza naibu wake kuhusiana na swala hilo la kwamba yeye ndiye aliyeshinda. Kwa hivyo licha ya kusema kwamba atampokeza mamlaka naibu wake William Samoei Arap Ruto, lakini hadi sasa hajatoa jumbe zozote za pongezi kumpongeza naibu wake wa miaka 10 iliyopita. Wakati wa kampeni, Rais Kenyatta alikuwa akisisitiza kuwa hatapokeza madaraka kwa Daktari Ruto, lakini sasa hana budi kwa kuwa ni swala zima liko ndani ya katiba ya taifa la Kenya. Mnamo Jumanne, Rais Kenyatta na Bwana Odinga walikutana kupeana pole kufuatia kushindwa kwao na naibu Rais William Ruto katika uchaguzi wa Agosti 9. Kwa hivyo ile siku ya Jumanne, baada ya mahakama ya upeo Jumatatu kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa na Raila Odinga, basi Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga waliweza kukutana kwa kupeana pole. Na huku basi bado anasisitiza kwamba hawaamini kama William Samoei Ruto ndiye mshindi wa uchaguzi huo. Mnamo Jumatatu, mahakama ya upeo iliidhinisha ama ilimuidhinisha Daktari Ruto kuwa rais mteule wa Kenya na kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa na Raila Amolo Odinga. Kuna mmoja hapa ambaye ameweza kunukuliwa na gazeti hili la Taifa Leo siku hii ya leo, licha ya kwamba amekataa kuwa hataki kutajwa, ni kwamba ikiwa kuna mtu anayeumia baada ya Azimio kumbwaga kwenye uchaguzi ni Rais Kenyatta ambaye alishindwa kumzima Daktari Ruto kumrithi kupitia Bwana Odinga. Waziri mkuu huyo wa zamani pia anaumia kwa kushindwa katika jaribio lake la tano la kuingia Ikulu, hasa baada ya majaji wa mahakama ya upeo nchini kutupilia mbali ushindi wake, akasema mbunge mmoja wa Azimio la Umoja, na vile vile alisema kwamba asiweze kutajwa jina lake. Kwa hivyo hiyo ndiyo hali halisi ya kwamba.
Hadi leo ni Rais Uhuru Kenyatta hajaamini ya kwamba William Samoei Arap Ruto ndiye rais wa tano wa taifa hili la Kenya. Baba daima atakuwa shujaa wangu. Walikuwa wakikucheza tu, ulikuwa utapeli, lakini tutaishi kupigana siku nyingine. Bwana Owino alisema saa chache kabla ya mahakama ya upeo kutoa uamuzi siku ya Jumatatu. Huyu ni mbunge pia wa Azimio la Umoja wa Embakasi Kusini ambaye ni Babu Owino alisema ya kwamba bado Raila Odinga ataendelea kuwa shujaa wake licha ya kushindwa kwa mara ya tano katika kuwania kiti cha urais cha taifa hili la Kenya. Kwa hivyo ni kwamba kulingana na Uhuru Muigai Kenyatta, siku ya Jumanne juma lijalo atakuwa anapeana mamlaka kutoka kwake hadi kwa naibu wake wa miaka 10 William Samoei Arap Ruto, na kutabasamu lakini kimoyomoyo na upande wake kivyake, yeye rais wake ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo ambayo yamegonga vichwa vya habari kufikia leo. Rais yule ambaye aliungwa mkono na rais wa taifa aliweza kushindwa, na yule ambaye alikuwa mpinzani wake alishinda, lakini hajakubali kuwa yeye ndiyo rais wa taifa hili baada ya yeye kumkabidhi mamlaka licha ya kukubali kulingana na katiba ya taifa hili la Kenya.